Ndugu viongozi wa UVCCM na wananchi, kama mnavyojua, nuru ya ukombozi wa Zanzibar ilianza kuwaka pale ambapo chama cha African Association kilipoundwa na chama cha Shirazi Association kilipoundwa. Mwanga zaidi ulionekana tarehe 5 Februari mwaka 1957 vyama hivi viwili vilipoungana na kufanya chama cha Afro Shirazi Party chini ya rais wake Sheikh Abeid Amani Karume. ASP ikawa kielelezo cha mapambano ya watu wa Zanzibar kikidai haki na usawa kwa wananchi wote. Kwa ile haki inayodaiwa sasa hivi, ASP ilishadai haki huko nyuma na usawa kwa wananchi wote. Lakini mwaka 1964 vijana wa ASP waliandamana kuunga mkono mapinduzi hayo, na utamaduni huu umeendelea hadi sasa. Hivyo matembezi haya pamoja na kutukumbusha wajibu wetu wa kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi, pia yatumike kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa Afro Shirazi Party wakiongozwa na hayati mzee wetu Abeid Amani Karume na wote walioshiriki mapinduzi hayo. Ukombozi huu hakika umetuwezesha kurejesha utu, usawa, haki, uhuru na heshima ya watu wa Zanzibar. Pamoja na kuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu na mapumziko ya amani kwa wale waliotutangulia mbele za haki, namna bora ya kuwaenzi wazee wetu hao na mapinduzi matukufu ni kuendelea kusimamia au kusimama katika misingi ya walichopigania wakati ule, yaani ustawi wa watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote, na ndicho tunachokifanya sasa. Ninyi vijana ni jeshi kubwa. Nguvu yenu hii mkiwekea au mkiwekeza kwenye ujenzi wa taifa na sio masuala yasiyo na msingi wala tija, basi Tanzania yetu hii kwa hakika itakwenda mbele kwa haraka sana. Takwimu za sensa ya mwaka 2022 zaonesha vijana ni zaidi ya nusu ya taifa letu. Serikali tunatambua umuhimu wa takwimu hizi kwenye kupanga mikakati yetu ya maendeleo kwa kuhakikisha mikakati na programu hizi zinalenga kwenye kuwawezesha kufikia na kunufaika zaidi na matunda ya mapinduzi na muungano wetu. Ndugu vijana wa UVCCM na vijana wote wa Tanzania, kihistoria vijana katika taifa hili wamekuwa ni chachu ya mageuzi mbalimbali yanayofanyika nchini. Hata kwenye mapinduzi matukufu ya Zanzibar, vijana walikuwa mstari wa mbele. Hali ilikuwa hivyo hivyo kwenye mapambano ya kudai uhuru wa Tanganyika. Hata baada ya uhuru, mapinduzi na baadaye muungano, vijana walikuwa chachu ya mabadiliko makubwa kisiasa na kijamii. Mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umeendelea kuwa kiungo muhimu katika kuunganisha vijana. Binafsi nina imani kubwa sana na vijana, na bila shaka mmeshuhudia imani hiyo kupitia sera na maamuzi mbalimbali na pia ushirikishwaji wa vijana kwenye uongozi. Leo ninashiriki kupokea matembezi yenu kwa mara ya tatu, na kila nikikutana nanyi naiona ari na uzalendo wenu wa hali ya juu. Nachoomba wanangu, mtambue kwamba dunia imebadilika sana, nanyi mnatakiwa kubadilika pia, lakini kubadilika kwa mazuri na sio kubadilika kwa mabaya. Namna ya kwanza mabadiliko ni kujibadilisha au kujibidiisha katika masomo yenu pamoja na kulea vipaji mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa wale waliomaliza, msijibweteke, elimu haina mwisho. Endeleeni kujiendeleza zaidi ili kuwa na maarifa zaidi na kuweza kupambana katika nyanja mbalimbali.
Mama Kaja.